Kutoka kwa Nyami Simba. Nyami, mambo vipi?
Fresh basi.
Mbona kinyonge?
Kinyonge mwanangu, si unakuta mwenyewe matokeo yenyewe na hali yenyewe jinsi ilivyo sasa hivi. Hali imekuwa ngumu sana upande wetu. Matokeo yetu sasa hivi yamekuwa sio mazuri. Na unaona hata timu inavyocheza ilizishi. Kwa hiyo tumekuwa wanyonge sana.
Wengi waliamini kwamba Robertinho akiondoka timu itarejea kwenye kiwango chake.
Robertinho ni kama mtu ambaye ameshushiwa tu furushi la mzigo tu, lakini hajui yeye huu mzigo umetoka wapi. Sio kwamba Robertinho ndo alikuwa anaifanya Simba isiperform vizuri au isicheze vizuri au isipate matokeo. Na kwa sababu Robertinho mpaka wanamfukuza amefungwa mechi mbili tu. Sasa kama kocha akafungwa mechi mbili tu toka alivyofika, katika mechi zaidi ya 20 zote amepata matokeo tu mazuri kwamba sare na kuchukua pointi 3, unamfukuzaje? Yaani viongozi ndo wamesababisha yote kumtoa kwa kujikinga wao kwenye uzuri, na hii ni aibu ambayo inatokea toka mfukuze Robertinho. Unakuta mechi zaidi ya mbili hatujapata matokeo mazuri. Tumecheza na Mungu tumetoka sare, na jana tunacheza na mechi za kimataifa vile vile tunatoka sare. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hali bado sio nzuri ndani ya klabu ya Simba.
Tumeona mechi ya jana mmetoa sare, klabu bingwa mmeanza vibaya. Ukiangalia mwaka jana mlifungwa mechi mbili lakini bado mkaingia robo finali. Safari hii ni kama vile tumaini limepotea mapema.
Trip hii kweli tumaini limepotea mapema kwa sababu performance ya timu haiko vizuri, performance ya timu iko low profile. Kwa hiyo hata unavyoiona timu inacheza uwanjani unajua kabisa tumefungwa, lakini tuna uhakika wa mechi zinazokuja kupata matokeo mazuri. Sasa hiyo unachozungumza wewe, tulifungwa mechi za ugenini, lakini nyumbani kwetu tulijitahidi tukapata pointi 3. Sasa trip hii unaona nyumbani kwetu tumeanza kupoteza pointi zaidi ya 2, na kwa mpira ambao sio mzuri, hauvutii, yani mpira ambao mbovu kabisa, hauvutii kabisa. Kwa hiyo ni jinsi gani unavyoweza kuona kwamba hatuna matumaini na timu yetu kwenda mbele zaidi. Kikubwa mimi nizungumze tu kitu kimoja. Malalamiko yamekuwa mengi, vitu vimekuwa vingi. Baadhi ya viongozi wengine tunawapigia simu hawapokei, wengine wanapokea, na wengine imefika kipindi mpaka wanasema kwamba sijui fulani aondoke, fulani hivi. Iko hivi. Wana Simba au hawa viongozi wanajisaulisha. Unaelewa eh? Watu wengi shutuma nyingi sana zinaenda kwa Mangungu. Unaelewa? Watu watafakari kitu kimoja tu, au hawa viongozi watafakari kitu kimoja tu. Mangungu ameanza kushutumiwa leo. Yaani hilo ndo swali kubwa wajiulize hawa viongozi, au huyo Mangungu mwenyewe ajiulize kwamba yeye ameanza kushutumiwa leo. Mangungu shutuma za kutaka kuondoka toka tu alivyoingia. Msimu ule ule wa kwanza alivyoingia, baada ya kuona timu inasuasua. Halafu hili swala Mangungu asifikiri tu vijana wanaozungumza nani, watu hili swala linatoka ndani zaidi. Wazee wenye Simba yao, wanaijua Simba vizuri, katika uongozi wakikuchambulia wanakuambia huyu ndiye, huyu siye. Sasa kama wazee wa Simba wanamkataa Mangungu, Mangungu wewe ujisemewe Simba wewe nani? Si ukae tu pembeni. Mimi Nyami Simba nimeongea na wazee wa Simba wenyewe. Unaelewa, walishakuwa kwenye madaraka, wamecheza mpira, wamekuwa kwenye madaraka ndani ya Simba, wamefanya vitu vingi ndani ya Simba. Unaona, wanakuambia kabisa Mangungu sio tabaka letu. Unaelewa? Yaani katika matabaka ya Simba Mangungu sio mwenzetu. Kwa hiyo hata wakati ule sisi tunasema kwamba Mangungu aondoke, na yeye alijitanabaisha, alisema mimi ninavyoingia Yanga ndaifunga. Bahati mbaya hakupata ushindi wa kuifunga Yanga toka alivyokaa msimu ule wa kwanza. Unaona kwamba watu wakaanza kulalamika mbona Yanga haifungi sijui hivi na hivi na nini. Akaja akajua yeye alichokifanya, tukaja tukamfunga Yanga goli 2-1. Unaelewa eh? Baada ya pale kazi yake amemaliza. Kwa hiyo unajiuliza ni kiongozi wa aina gani? Lakini kwenye uchaguzi uliokuja huu wa juzi hapa tuliofanya ndani ya miezi kadhaa iliyopita, unaelewa, Mangungu alitumia gharama kubwa sana kwenye ule uchaguzi. Unafikiria kiongozi mwenyekiti, afu mwenyekiti wa klabu ya Simba sio mtu ambaye analipwa mshahara, ni uongozi wa kujitolea. Unaelewa? Mangungu alitoa wapi gharama zile za kwenye kampeni? Unaelewa? Na watu wanaenda mbali. Kwa nini Try Again alimkingia sana Mangungu kifua? Unaelewa eh? Na Mangungu akapita. Unaelewa? Kwa hiyo tukiunganisha zile doti tunapata kwamba Mangungu sio mwenzetu. Na kwa nini Mangungu watu wanamshutumu aondoke? Mangungu ningekuwa kama mimi, ni mtu ambaye labda niko naye karibu sana. Niko naye karibu sio kivile. Unaelewa? Hata wale wanaomzunguka kwa pembeni wamshauri tu kwamba atoke kwa wakati huu. Akae tu pembeni. Tupate matokeo mabaya yeye akiwa pembeni. Tusipate matokeo mabaya yeye akiwepo pale ndani. Sisi tuna hasira. Unaelewa eh? Tuna hasira sana na matokeo mabaya na yeye. Afu isitoshe hana majibu ya busara kwa watu. Yaani wale watu wanaolalamika kuhusu yeye kuondoka hawajibu kistaa, hawapi maelezo yaliyojitosheleza.
Zaidi zaidi tu, yani majibu yake ni shortcut. Anakwambia oh, ikifungwa timu ikishinda ya Mo, ikifungwa ya Mangungu. Sasa hayo sio majibu ya kistaa. Watu wanavyolalamika kitu wana kitu. Unaelewa? Mimi nilitoa mfano, nilisema viongozi wengi wamepita ndani ya Simba, lakini mbona hawa viongozi hawajashutumiwa kama anavyoshutumiwa yeye? Nikatoa mfano, alikuwa Nkwabi hajashutumiwa, alikuwa Mwina Seif Kaduguda hajashutumiwa, alikuwa mzee wangu mzee Magori hajashutumiwa. Kwa nini leo aje ashutumiwe yeye? Kwa nini leo Mangungu? Unaelewa, Mangungu leo aje ashutumiwe kwa nini? Unaelewa? Kuna kitu kipo. Saizi watu wanaenda mbali mpaka Try Again mwenyewe pia hawamtaki. Na kwa nini umeenda kwa Try Again? Baada ya kumuona Try Again ni kama anamkumbatia Mangungu, anamkingia kifua. Yaani Try Again yeye anahusika kwa sababu ya Mangungu. Yaani Try Again sio kwamba ana makosa gani. Try Again anahusika kwa sababu ya Mangungu. Inaonekana kwamba yeye na Mangungu ni lao moja. Watu wanaunganisha doti. Yule mchezaji yule Manzoki, unaelewa? Kumtoa sijui alikotoka sijui Ufaransa, kumleta hapa, kumkodia nauli ya ndege, kumkodia hoteli, afu anaenda kwenye ukumbi anaongea vitu vya kisiasa vile, sijui mimi Simba, sijui nani na nini. Baada ya hapo hatumuoni wala hatujui jina lake liko wapi wala hatujui chochote. Kwa hiyo watu wanaona kwamba Simba sasa hivi imeingizwa kisiasa na Mangungu ni mtu wa siasa. Unaelewa? Ni mbunge 2015 wa jimbo la Mbagala huku. Unaelewa? Kwa hiyo tunajua huyu mtu ametuletea siasa kwenye timu yetu, ndio maana watu wanasemaje Mangungu sio mwenzetu, atoke, akae pembeni. Wanatumia nguvu kubwa sana kutafuta watu machawa, wawatengenezee brandi, wanawapa hela, wanawasafirisha kwenye timu ya taifa, wanafanya nini ili mradi tu ionekane Mangungu yuko sahihi. Mangungu hayuko sahihi ndani ya Simba. Atoke tu akae pembeni mzee wangu. Yaani isifike kipindi, yani mimi nashangaa Mangungu ni mtu ambaye mwenye heshima zake, ana familia yake, ana watu waliomzunguka tu wa maana. Kwa nini anakubali mpaka watoto wadogo, mpaka watu wengine wasiojielewa anakubali kupokea matusi na akikaa? Ndio maana watu tunaenda mbali kwamba kuna vitu vikubwa zaidi anavipata ndani ya Simba, na ndio maana hapabaiki. Yaani wewe ukiongea huku, yeye kwake haimuumi. Unaelewa, ikiwa yeye anapata maslahi makubwa zaidi. Unaona? Yeye haimuumi. Unaona? Imefika wakati tuseme tu jambo moja, wana Simba wote. Na bahati yao sana wamshukuru Ahmed Ally, kazi aliyoifanya ni kubwa. Mechi hii ilikuwa haendi hata mshabiki mmoja uwanjani. Naelewa kwenye magrupu watu tulishaambiana, tulishapigiana simu, tulisha nini. Haendi hata mtu huyu mmoja. Ahmed Ally kafanya kazi kubwa sana kwenda. Yaani katumia plani ya kwenda kwenye matawi. Angetumia ile plani anayotumiaga misimu yote kwamba ya kuzunguka na Kigali, angechemka. Kwenda kwenye matawi kuwakonvinsi watu, kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini, ndio amewapata wale mashabiki. Lakini wale mashabiki wale, mi taarifa nilizozipata tena jana kutoka kwa mtu wa Simba kabisa wa karibu na kiongozi, mashabiki wameingizwa bure wengi jana. Bure kabisa wameingizwa wengi. Unaelewa? Kwa mimi niseme kwamba imefika kipindi hata Ahmed Ally wanampa mzigo mkubwa kwenye hii timu, hawezi kuzungumza cha maana watu wakamuelewa. Unaelewa? Hawezi kuzungumza chochote wakamuelewa. Tuna mechi tatu tumepoteza tano na mtani. Tumekuja na Namungo tumesare. Tunakuja mechi ya kimataifa tunasare. Unawaambia nini watu mashabiki? Na kwa nini wao viongozi wanashindwa kubadilika? Leo hii wamefika kipindi baada ya watu kulalamika wanashindwa kujengua, kukaa pembeni, wanaita watu, wanaunganisha, wanafanya nini, wanaleta kikao cha wanachama na baadhi ya wanachama ambao walikuwa pembeni kabisa na Simba, wanatengeneza tume iende kwenye usuluhishi. Hiki sio chama cha siasa, hii ni timu ya mpira, tuelewe. Ulisikia wapi timu ya mpira duniani inatengeneza watu wa kwenda kusuluhisha, sio kamati ya kwenda kwenye usuluhishi? Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi hiyo? Hawa Mangungu na Try Again wanatuletea siasa za vyama vya kisiasa kwenye timu yetu. Unaelewa? Hiki kitu hakipo. Mpasuko huu ambao unauona unaendelea, huu mpasuko uko hivi, watu wengi wanajisahaulisha hawaelewi. Mimi nataka niwafafanulie. Uchaguzi uliofanyika wa kumuingiza Mangungu madarakani ulikuwa sio halali. Na baadhi ya mashabiki, rudia klipu zipo kwenye mitandao, wanachama na mashabiki wengine walilia na walilalamika pale pale nje ya ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Walisema kama yeye amepita kwenye uchaguzi huu kwa magumashi, ategemea atakachokipata sio kitu kizuri. Asitarajie kunufaika ndani ya Simba. Watu waliongea. Kwa vile vitu ile ni naziri mtu kajiwekea. Ogopa sana mtu anayelia kwa uchungu. Naziri kajiwekea. Hata huyu mtu mkute, umpe milioni 1, umpe shingapi, umwambie bwana sijui aishe, hataitikia tu kwenye sura yake, lakini moyoni uko tofauti. Mimi nimepata bahati au nimeshaongea naye kwa kumtumia message Mangungu. Nimemwambia wabaya ambao wanaiharibu klabu wako ndani ya Simba. Wabaya wanaoiharibu klabu wako ndani ya Simba, na hawa wabaya wako ndani ya Simba ambao wewe wengine unawajua ni marafiki zako, ni watu ambao unakula nao, unashinda nao, unafanya nao kila kitu, unapati nao, hao ni wabaya wa Simba. Wale watu wewe unaowaona wabaya ndio watu ambao wema ndani ya Simba.
Unaelewa? Simba imefika kipindi sasa hivi mtu anaenda kuifanyia yani anaifanya kuifanyia mazingira kwamba timu yake isipate ushindi kwa sababu ya Mangungu au kwa sababu ya viongozi fulani. Huu ni ukweli. Unaelewa? Yaani inaenda kufanyika, kuna ujanja fulani watu wanautengeneza kwa sababu watu hawamtaki huyu mtu. Unaelewa? Kwa hiyo hata akitengeneza hiyo kamati ya maliziano sawa sawa na bule, atoke tu mzee wangu akae pembeni. Jamani yeye, mimi kama mimi Mangungu nashukuru kwa siku nilizokuwepo hivi na hivi hivi na hivi, mimi najengwa na kazi zangu pembeni, unaelewa, na waacha na wenzangu waje hapa. Nakwambia kiukweli, huyu Mangungu akitangaza kukaa pembeni, Simba tukafanya utaratibu wetu wa kumtafuta mwenyekiti wa muda, akakaa pale, atakayechaguliwa yoyote yule atakaye pale kwa muda mpaka kwenda kwenye uchaguzi utakaofika. Sawa? Hii timu kwa timu hii itakuja itaperform vizuri zaidi kabisa, mimi nakwambia itakuja itaperform vizuri na watacheza vizuri, na hakuna mtu ambaye anaweza kufanya nini akategemea.
Kabisa Nyami.
Kwa sababu gani? Angalia mechi za wachezaji walizocheza. Unaelewa? Wachezaji wanacheza mechi wako low profile kabisa, hawana mudi. Taarifa za ndani zilizokuwepo, kuna baadhi ya wachezaji watatu wameomba kuvunja mkataba wao ndani ya Simba. Baada ya mechi na Mtani, viongozi wa Simba waliokuwa kwenye uongozi, waliokuwa wastaafu, mashabiki, wanachama, baadhi wasiojielewa wametoa maneno makali sana kwa wachezaji. Wameuza mechi, wengine wamefika kubidi kuwatukana. Sasa mchezaji ana familia, anategemewa na mtu mzima, unamtukanaje matusi ya nguoni? Unaelewa? Kwa hiyo wachezaji wanaingia uwanjani wana madukuduku moyoni. Unaelewa? Ili wachezaji wetu waweze kukaa sawa, huu uongozi ukae pembeni, waje watu atakaye kuja, cha kwanza kazi yake ya kwanza ni kuiita timu nzima ya Simba kukaa naye chini. Unaelewa? Wachezaji hawa waitwe wote wakae nao chini. Unaelewa? Jamani, kile kilichotokea kilikuwa 1 2 3 kimeisha. Sasa hivi tunaenda kwenye uongozi huu, kuna utaratibu huu na huu na huu, twendeni kazini. Utakuja kuniambia wewe. Utakuja kuniambia, hutoamini. Tena kwa kocha huyu tuliomleta sasa hivi. Ai, utapigwa mpira kila mtu atashangaa.
Mbona
Lakini kwa viongozi hawa waliokuwepo, wachezaji bado wana vinyongo na viongozi, kwa sababu hawa viongozi wamewatukana wachezaji na wamewashtumu, na hawa wachezaji wana siri ambako hawana kwa kuzungumzia. Ila ndio maana ukimpata mtu mmoja mmoja mchezaji ambaye umeiva naye atakwambia tatizo ni nini. Unaelewa? Kwa sababu hawa viongozi wanashutumiwa wameuza mechi. Leo unaenda kwa wachezaji naye unawashutumu. Hata kama kuna wachezaji wameuza mechi, wapo waliouza wachache, lakini wanaotukanwa sio. Hivi Kapombe ana akili zake timamu aje aliye uwanjani, afu kesho umtukane matusi ya nguoni, afu unategemea akupa performance nzuri? Shabalala aliyekuwa analia uwanjani baada ya matokeo mabovu, leo umtukane matusi ya nguoni, atakuelewa? Hii sio fair, sio fair mpira. Na baadhi ya mashabiki wenzangu wengine ambao wanajielewa, nimemwona mwenzangu mmoja akishtumu moja kwa moja kwa wachezaji kwamba fulani hivi na hivi na hivi. Ndio maana mimi nasema kila siku mchezaji ni mwajiriwa, kama unamwona hafai muachishe kazi. Unaelewa? Nenda akatafuta, lakini sio kumfedhesha. Hii sio nzuri. Hata ungekuwa wewe kwenye ile sekta ambayo mchezaji yuko pale, wewe ukifedheshwa utakubali? Utakubali? Eti kwa sababu unamlipa ndo uamue kumtukana matusi ya nguoni? Haifai. Unaelewa? Haifai, haipendezi. Na ndio maana wachezaji wanaingia uwanjani wakiwa wanacheza hawana imani, hawana moyo. Mchezaji anapoteza mpira anatembea. Yaani kama vile yuko jogging, anatembea. Mimi jana sijapata bahati ya kwenda uwanjani. Na sikutaka kabisa kwenda uwanjani kwa sababu matokeo nilikuwa nayajua.
ulikuwa unajua
Nilikuwa nayajua matokeo. Tena matokeo yalikuwa mabaya zaidi.
kwamba mnapoteza?
Hii yenyewe kupata sare ni bahati. Mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu, kupata sare sisi jana ni bahati. Matokeo tulikuwa tunapoteza ile mechi kabisa. Unaelewa? Kabisa tulikuwa tunapoteza total. Unaelewa? Lakini kupata sare ni bahati. Matokeo nilikuwa nayajua. Kwa hiyo jana nikasema tu mimi siwezi kwenda uwanjani, na nilikuwa najua kitakachotokea uwanjani, mashabiki watapigwa sana, na ndio hicho kilichotokea. Baada ya mechi ya sare, mashabiki wakakadhibika, wakataka walipate gari la wachezaji, wawashambulie wachezaji kwa maneno makali, magari ya viongozi, viongozi wa Simba wakaita polisi na kuanza kuwapiga mashabiki. Hii kitu nilikuwa najua kitatokea. Kwa mimi kwenye kadhia kama hizo huwezi kunikuta. Unaelewa? Jana niliangalia mpira nyumbani, wachezaji wako low profile, ndo kile kile kitu ambacho kilichokuwepo. Mchezaji akipoteza mpira akaendi kukaba, afukuzi mpira. Unaelewa? Yaani ni vitu ambavyo yani kwa kweli jana huwezi ukasema kwamba fulani ndo alikuwa anacheza chini ya kiwango. Jana wachezaji wote. Yaani huwezi kusema fulani alikuwa anapambana, fulani alikuwa anacheza chini ya kiwango. Wote, timu nzima jana. Unaelewa? Kwa hiyo sasa hili tatizo huwezi ukasema kwamba eti yani timu nzima ya Simba wachezaji wote wabovu, sio kweli. Viongozi hawana tathmini. Na bahati nzuri jana nilipata kuongea na kiongozi mmoja. Baada ya kuongea ongea na nini, wakasema kwamba leo ambaye leo ni Jumapili, bodi kama bodi wameitana, kuna kikao chao cha dharura. Sijui hicho kikao wataenda kujadili nini. Lakini mjadala mkubwa mimi nafikiri ungekuwepo kwamba viongozi wenyewe wajitathmini. Waache kutathmini makocha, waache kutathmini wachezaji, wajitathmini wao kama wao. Unaelewa?
Kweli Nyami.
Hivi kuna namna yoyote ya kufanyika ukiachana na hii kujiuzuru kwa Mangungu, kuna namna yote inaweza kufanyika kwa Mangungu kabaki na mambo yakaendelea kwa vizuri?
Namna ya Mangungu kufanya ili abaki na mambo yakaendelea vizuri hayapo, haipo. Yaani asitegemee, haipo kabisa sasa hivi ndani.
Kwa hata muda gani basi?
Yaani haipo. Ngoja nikwambie, Mangungu kafanya hujuma nyingi. Watu hawaelewi. Huku kwetu Mbagala, sawa? Huku kwetu Mbagala kamuingiza mwenyekiti wa wilaya, unaelewa? Mwenyekiti wa wilaya ya Temeke kwa magumashi tu. Sio mtu ambaye anaweza akasimama akafanya vitu vya haya. Mimi nimuulize yeye Mangungu kama clip ataipata. Toka alivyomuingiza wewe mwenyekiti wa wilaya ndani ya Temeke, jambo gani limetokea zuri ndani ya Temeke? Huyo huyo mtu yeye aliyemuingiza akampiga 300,000 ya mechi ya Al Ahly, huyo huyo. Namjua, ni mzee wangu, namjua. Na mimi Nyami Simba siku zote mzee wa cheche zilizonyoka. Mimi nakuchana. Ni mzee wangu. Na akamuingiza kwa sababu kamsupport kwenye uchaguzi uliopita. Hajamuingiza kusema kwamba huyu mtu ana talent na ana uwezo wa kufanya kitu, hamna. Kamuingiza kwa sababu alimsupport kwenye uchaguzi wake. Alikuja mzee wangu Profesa Karua kwenye hilo tawi, unaelewa? Alifanyia kampeni zake nyumbani kwa mtu. Alivyokuja Mangungu walikodi ukumbi, watu wakanywa soda, wakala chakula, mambo mengi. Unaelewa? Kwa hiyo kile kitu kile kalipa fadhila baada alivyokuwa pale, yeye mwenyekiti kalipa fadhila, akamchukua yule bwana, kampa mwenyekiti wa wilaya ya Temeke. Nini kinachoendelea? Hana lolote anachokifanya, hamna chochote. Unaelewa? Kwa hiyo huwezi ukachukua mpira kwa kusema kwamba huyu alinisaidia kitu fulani niweke huku nijikingie. Yaani amejitengenezea watu ambaye yeye atamkingia kwenye madaraka yake. Ndio hichi kitu kilichokuwa. Ndio maana unaona vijana wengi wale majobless, ambayo wale majobless wengi hawana shughuli yoyote hapa mjini, kawaingiza kwenye uchawa wengi. Ukimpiga Mangungu ukiongea kama hivi utasikia wewe nini bwana, Mangungu ana shida, si timu wenyewe wachezaji, timu wenyewe wachezaji, mtasajili wachezaji wangapi? Uwezo wetu wa kusajili ndio umefikia hapo. Unaelewa? Mbona hamtaki kutafakari vitu? Kwa hiyo kiufupi Mangungu hana jinsi zaidi ya kutoka. Zaidi ya kutoka Simba hakuna jinsi. Hata atengeneze kamati ya maliziano ziwe 200. Hakuna kuliziana, tutaongopeana. Nimewaona watu wengine tunawajua, blaza zangu, kaka zangu, tunajua kampeni, yani kampeni iliendaje, na wengine walikuwa wananiambia kabisa Nyami Nyami huyu Mangungu huyu ataona mwaka huu kama atapata hivi. Unajua shida ya mpira wa jinsi ilivyo. Sijui kama Mangungu anajua vizuri. Sasa hizi timu zina watu. Mangungu sio mtu wa Simba. Yani sio mtu yule physically. Yani kuna watu wa Simba, yani kuna mtu wa Simba yuko nje lakini akaweza kulibeba jambo na anaijua Simba hata hivi inavyoyumba. Mimi nakwambia kuna wazee ukiwafuata wanakwambia kabisa hapa ndo tumeteleza. Na umpingi. Unaelewa? Anaijua vizuri timu yake. Yaani sawa sawa tuseme na yule mwanamke ambaye wewe unayemjua vizuri akusumbui. Unaelewa? Unatokea hapa. Kwa hiyo Mangungu sio mtu wa kusema kuijua Simba kwamba Simba jinsi ilivyo sasa hivi akachomoka kusema mimi nitachomokea hapa, hana jinsi. Alafu vibaya zaidi wale watu wa muhimu wa Simba yeye ndo maadui wake. Wale watu ambao sio hawana umuhimu na Simba yeye ndo marafiki, kawakumbatia. Hauwezi kutoboa. Huwezi kutoboa hata siku moja. Yaani kawakumbatia watu ambao hawana mantiki yoyote. Unaelewa? Kwa hiyo hawana mantiki yote, hawezi kumsaidia kitu. Unaona? Hiki ndo kilichokuwepo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kujinusuru kwake kwa hili bwana Mangungu sio kwamba kusema kutengeneza kamati za maliziano. Hizi kamati za maliziano ni uongo. Isitoshe, mimi nirudie tena kusema kuna wale wazee walioteuliwa, unaelewa, na mheshimiwa rais wetu wa heshima bwana Mohamed Dewji. Mpaka sasa hivi wale wazee kwa nini hawajawapa barua zao za uteuzi?
Ilitoka taarifa.
Ilitoka taarifa kwenye mitandao ya simu ya nani, kwenye mitandao ya Simba tuliona, kwenye WhatsApp, kwenye nini kote ilitoka. Na kwa nini wale wazee hawawapi barua zao za uteuzi? Dawa ndo iko pale. Mo amejua, Mo yuko muda mrefu ndani ya Simba. Ni kizazi kile. Kizazi cha Mohamed chote kiko ndani ya Simba. Kwa hiyo na yeye akiwa mmoja wapo anajua. Kwa hiyo Mo alivyofanya vile sio mjinga. Mimi na imani Mo anajua. Yaani kati ya watu, kati ya Mangungu na Mo, Mo anaijua zaidi Simba kuliko Mangungu. Unaelewa? Ndio maana Mo akasema, yani moyoni mwake akasema anguko la Simba likifanyika hivi litakuwa hivi. Akawateua wale wazee wote. Wale watu ambao waliowateua wengine walikuwa wanampinga yeye kuwa mwekezaji. Unaelewa, ndani ya Simba. Lakini kwa nini kawateua? Kajua Simba ina kauli moja ya kusema nguvu moja. Yale yote tuyaweke pembeni. Niwachukue hawa, niwaingize huku, wakae na hawa, waelewane, watengeneze nguvu moja twende, lakini hawa bado wana kinyongo na wale. Umenielewa hapo? Hawezi kutoboa. Hawezi kutoboa. Wale ndo watu ambao wenye Simba yao utawaambia nini? Unaelewa? Wale watu ambao wenye Simba yao utawaambia nini? Yaani unajua nikwambie kitu. Yaani mimi ninapokujua nyumbani kwangu, Sawa, ninavyojua njia zangu. Wewe leo hata ukija wanasema ukini hack, yani ukija labda kunitoa nyumbani kwangu ghafla, unaelewa? Nitajua kitu gani cha kufanya ili wewe uadhirike ukiishi pale. Sawa? Kwa hiyo hawa watu wako pembeni na Simba, hawaendi kwenye vikao, hawafanyi, lakini wanajua wapi wa kuumizeni. Mtawajua tu kwa wao wapo. Unaelewa? Kuna mzee, kuna wazee wa Simba ambao wanaijua Simba. Kwanza wazee hawa walikuwa na lalamiko lao moja kupitia kwa mwekezaji. Na nafikiri baada ya Mo kutangaza kuwateua wale wajumbe pamoja na mwenyekiti wao, unaelewa, walitegemea wataenda kwenye maliziano hayo. Jengo letu ambao jengo la Msimbazi, sawa, lile jengo lote limepangishwa. Wazee walikuwa wanaomba ofisi moja tu, unaelewa, mwekezaji alishalipitisha. Hawa kwa nini wanashindwa kulitenda? Alikuwa anaomba pale jengo na ofisi moja tu. Yani chumba kimoja tu apewe kiwe chumba chao, kwa sababu wazee walisema lile jengo letu inakuwaje tunakuwa kama wakimbizi? Tunafika pale tunaishia kukaa nje tu pale, unaelewa, tunapiga piga story pale, mnaondoka, lakini ile jengo libidi kuwa kuna ofisi pale, unaelewa, hata ofisi ya wanachama iwepo pale, unaelewa, afu mambo mengine yaendelee huko kwingine. Kwa hiyo mimi niseme Simba ili iwe sawa, Mangungu tu sasa hivi akae pembeni. Nina imani kubwa Mangungu akikaa pembeni, Simba itaimarika na itakuwa bora zaidi ndani ya kipindi hiki kifupi. Wachezaji wale sio wabaya, wachezaji wale wazuri na wenye profaili kubwa. Mwangalie kama nani alivyokuwa anafanya interview, anaongea kabisa kwa uchungu, unaelewa eh? Kwa uchungu kabisa. Yani wachezaji wanajua uchungu ule anavyoongea vile, wanajua wale wachezaji wakikaa peke yao ndani, wana vikao vyao, wanajua jinsi gani wanavyoongea kila mtu kwa uwezo wake, unaelewa, kwa sababu wote ni wafanyakazi. Wanapokuja kuongea kama sauti moja, tukisema jamani tunaingia uwanjani, hii mechi lazima tushinde. Wewe unasema lazima tushinde, afu kuna mtu anasema mimi kwa kitu kile nilichofanyiwa, tajua tu, tajua huko huko, lakini siwezi. Unaelewa? Kwa hapo nguvu moja ishavunjika. Hawezi, lazima ivunjike, na hiki kitu ndo kipo sasa hivi ndani ya Simba. Unaelewa? Anza akajitokeza kama John Bocco. Akawahamasisha wenzie, jamani mechi muhimu, twendeni tukashinde hivi na hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Hapa anajitokeza mtu pale, yaani wewe Bocco unazungumza tu mwanangu. Yule jamaa mimi alivyonifanya vile, afu nafikiri mimi nitakuwa na nguvu gani? Unaona sasa hapo eh? Yaani hiyo ndani wako wenyewe. Tayari kitu kimesha. Sasa Bocco hawezi akalitoa lile jambo bwana.
Kuja kusema jamaa hivi na hivi.
Hawezi, unamharibia mtu kazi yake. Yeye ni kiongozi kwa wachezaji wenzie. Unaona, vingine hawezi kusema kwa uongozi. Vichache tu ambavyo watajadiliana vile kwa pamoja ambavyo wamevipitisha ndio vitaenda kwa uongozi. Unaelewa? Lakini vingine vinaishia kule kule kwao. Kwa hiyo mimi niseme ubovu wa Simba huko kwa viongozi. Wasijifiche kusema si kwa mchezaji, wasijifiche kusema kwa kocha, wasijifiche huyu kocha aliyekuja pia atatimliwa. Kama hawa wataangania kukaa madarakani hawa viongozi, kocha tulomleta tunamtimua. Tena nikwambie kitu. Tuna mechi na Galaxy, eh? Sawa? Tunamfuata. Ngoja tunamfuata. Wydad tunamfuata. Hizi mechi zote tunakufa.
Zote mbili.
Tunakufa. Sasa huyu kocha akiwemo atakuwa anazungumzwaje?
Kwa tayari anakuwa amekuja na lawama kabisa.
Hizi mechi hatupati pointi 3. Kama tumezidi tumepata pointi 1 kwenye mechi moja. Ila mechi moja hapa tunakufa. Walai nakwambia mimi. Unaelewa? Tunakufa. Huu ni ukweli. Unaelewa? Haya, tunatoka sasa hivi uchezaji wetu sisi umekuwa wa kusuasua. Hata kwenye ligi tutakuja kupoteza mchezo mwingine. Tumepoteza na Yanga, tutakuja kupoteza tena mchezo kwenye ligi. Sawa, tena kwa wakati huu tutakuja kupoteza mchezo kwenye ligi. Unategemea nini kitachokuja kutokea? Nini kitakuja kutokea baada ya kupoteza hiyo mechi nyingine? Kwa hiyo kitakachokuja kutokea, unaona kwamba tutakuja kupoteza. Sasa tukishapoteza hiyo mechi nyingine, huyu kocha huyu ataonekana nafaa za kimataifa, labda kasale moja akafungwa. Mechi ya ligi anakuja, bahati mbaya mechi yake ya kwanza ya ligi anafungwa. Tutamwona mzuri. Kocha na mataji huyu. Kocha na CV zile ambazo Nyami Simba ndo nazitaka hizo. Unaelewa eh? Kwamba kabeba tayari shirikisho, kabeba makombe mawili ya Afrika makubwa kabisa. Unaelewa? Na mbele ya Al Ahly huyu unaelewa? Kwa hiyo sio mtu mdogo, ni kocha ambaye mzuri, ana experience kubwa sana ndani ya Afrika, anawajua wachezaji wazuri ndani ya Afrika, hata kwenye usajili ukimkabidhi atakuletea wachezaji wazuri. Unaelewa, lakini hatutoweza kudumu naye kwa sababu ya uongozi huu. Huu uongozi unataka kuifanya Simba ni chama cha kisiasa na sio timu ya mpira, yani sio taasisi ya mpira, ni taasisi ya kisiasa. Kwa kama wanataka kuifanya kwamba Simba kuwa taasisi ya kisiasa na sio mpira, hatuwezi kufanikiwa. Unaelewa? Ndio maana hata mambo yanayoendelea ni ya kisiasa zaidi. Yani mambo bado yanaenda ya kisiasa siasa. Hasa watu na akili zao wanakaa wanakwambia eti ngoja tuunde tume ya maliziano. Unaenda kuliziana na nani? Hao wenye viti wa matawi waliokuwa wanawatoa Mangungu, kwani alikuwa ajui kama anatengeneza kosa? Leo utaenda kusema namrudisha fulani kwenye nafasi yake, na yule uliyemweka anakaa anatoka anakuwa na kinyongo gani? Kwa sababu kawatoa watu Kwa uruka zake mwenyewe amewaweka watu wengine. Sasa unaposema kwamba yule namtoa namuweka mwingine, yule atafurahi, atachekelea. Eh? Wameshaharibu, yani Mangungu kisha haribu, kaisha haribu tayari kila kitu. Cha msingi yani kukaa pembeni. Kuna swala moja ambalo viongozi pia wanajificha nyuma yake. Kuna swala kwamba kwa nini timu, maswali haya ndo mengi, kwa nini timu haichezi vizuri?
Ndio.
Nimezungumza lakini sijazungumza kiufasaha. Timu haichezi vizuri, wachezaji wana kinyongo.
Hawachezi ile kwa moyo wa
Hawachezi kwa moyo, wachezaji wana kinyongo. Nafikiri viongozi wameshindwa kuzungumza vizuri na wachezaji, au wachezaji wenyewe pia wana maandamano yao kwamba na wao labda hawamtaki Mangungu. Huwezi kujua.
hawajasikiliza.
Hawajasikilizwa vizuri, labda uongozi huu pia hawautaki na wanashindwa kuongea, kwa sababu ukishakuwa mwajiriwa kitu haukipendi utasema ngoja nifanye tu, labda ikifika kipindi wanifukuze tu. Unaelewa eh? Lakini kama watakung'ang'ania utakuwa unafanya vile vile kwa hali ya chini, kwa sababu mtu fulani simuhitaji au sitaki.
Ili waone kabisa.
Unaelewa eh? Ehe, unaona kama vipi wanifukuze, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji, hizo ni za ndani ambazo nimezipata jana, na baadhi ya wachezaji wameomba kuvunja mkataba wao waondoke kabisa, wapo.
Kabisa. Imefikia huko Nyami?
Imefika huko. Wachezaji wameomba kuvunja, na mmoja jana akaingizwa sabu kipindi cha pili. Unaelewa? Kaingizwa sabu na hajafanya chochote. Alikuwa na jogi tu uwanjani. Kama unaenda tafuta clip angalia. Kaingizwa sabu na hajafanya chochote cha maana, unavyomjua wewe anavyofanyaga hajafanya. Kaisha anataka kuondoka.
Mmoja mchezaji ambaye anataka kuondoka. Kabisa Nyami.
Nyami, mimi ndo nakwambia. Yaani unajua si wengine tumebarikiwa. Na ndio maana baadhi ya watu hawawezi kutuelewa. Mimi sizungumzage vitu vya hovyo hovyo sana. Unaelewa? Ukiona nazungumza vitu vya ovyo ovyo sana nimeamua tu kuzungumza, lakini ninapokuambia fact ni fact. Kuna wachezaji watatu au wameomba kabisa kwenye uongozi wanataka kuvunja mkataba wao kuondoka. Na ni wachezaji wa maana na ni wazuri kabisa. Unaelewa?
Leo kabisa.
Tegemeo kabisa ndani ya Simba. Kwa hiyo viongozi hawajatoa majibu na hawajafanya chochote. Na leo ninavyokuambia, leo Jumapili, kikao cha bodi kimekaa kuanzia saa 2. Sawa? Kwa hiyo majibu yatakayotoka sijui mmoja wapo labda hiyo issue ya huyo hao wachezaji waliohitaji kuvunja mikataba itapitishwa au haitopitishwa. Unaelewa? Lakini hiyo ni ukweli. Hawa wachezaji kigezo chao kikubwa kwamba wamefanywa vitu sivyo na uongozi huu uliokuwa madarakani. Wameshambuliwa sana matusi, hawajasikilizwa. Yaani unajua ile kuna kuitwa afu ukasema jamani mbona kuna tukio limetokea hivi na hivi na hivi inakuwaje? Ehe. Wao wameenda direct.
Wafai
Wewe Juma ufai, sijui hivi na hivi, matusi, unaishi naye huyo mtu.
wakati unaishi naye huyo
Alafu unategemea kufanyia vitu vizuri. Kwa hiyo wale wachezaji kwa hali ile wameona hapa tena sio pazuri. Ngoja tuondoke tujue tutafanya nini. Kwa hiyo hiyo ni ya ndani kabisa. Kwa hiyo niwaambie kama hali hiyo imeshafikia kwa wachezaji, unategemea kupata matokeo mazuri ndani ya pitch? Hatuwezi kupata matokeo mazuri ndani ya pitch. Kwa hiyo mimi niseme kwamba viongozi imefika kipindi sasa wa step up, wakae pembeni. Na Mangungu anaambukizwa hiki kitu kutokana na kumkumbatia nani, Try Again anaambukizwa hiki kitu kutokana na kumkumbatia Mangungu. Mangungu ni mtu ambaye ameshindikana ndani ya Simba. Kabisa, kabisa, hata afanye nini hawezi kuwa mwema. Yaani hata leo amlete mchezaji ya kusema aseme nimetoa hela yangu mimi nimemleta mchezaji wa bilioni 1, utamwona bado amepiga tu. Yaani hatumuelewi. Unaelewa? Kwa hiyo cha kufanya yeye akae tu pembeni. Yeye aseme tu jamani mimi basi. Kwa maneno haya mlioniambia kwa nini nimechoka, basi ngoja nikae pembeni. Mimi nakwambia Mangungu akikaa pembeni, morali yani kila kitu kinarudi. Kwa sababu wanaiua Simba. Hawa watu ambao wanasema hivi, mchawi anatoka ndani, wa nje anaongezewa tu. Kwa hiyo mimi nasema wachawi wa Simba wanaoifanya Simba isiperform, wanaoifanya Simba ipoteze matokeo ni wale wale. Wako ndani humu humu wana Simba. Unaelewa? Na wengine jana kwenye magrupu, sisi tunajua tuna magrupu. Wanakwambia kabisa hii mechi tunaenda tunapoteza, na ukienda uwanjani kuna matokeo haya. Na unajua nikwambie kitu. Muda mwingine tunasema kuna vitu ambavyo ukimwongea kwa watu wengine, watu wanakuambia sio kweli, lakini sisi tunajua. Mimi kama Nyami Simba najua mpira una mbinu gani, una vitu gani, una vitu gani. Mimi mechi ya kushinda nakwambia. Fuatilia kwenye clip zake hata kwenye TV yako. Kuna mechi nilikwambia hii mechi tunaenda kushinda, ilikuwa ni Simba na Yanga. Kuna mechi nilikwambia tunaenda kushinda.
sio tangu
Ilikuwa Tanga, nafikiri Tanga au kwa Mkapa. Nilikwambia mechi tunashinda. Tena matokeo mazuri kabisa ya kufurahisha. Na tulipata ushindi kwa sababu najua kuna watu yani ukiongea nao wanakuambia kabisa bwana kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki inaenda kutokea. Na ni kweli kwa sababu nimekwambia chimbiko la mtu. Unaelewa? Na ndio maana nakwambia ukimuona, kuna usemo unasema kwamba unataka ukimuona ndugu yako anaugua sana, ambao ugonjwa ukienda kwenye hospitali unaambiwa kwamba huyu bwana mbona maradhi hayaonekani, sisi tunasemaga kwamba huyu mtu kalogwa. Kwa hiyo ukienda kwenye kulogwa ukifuatilia utaambiwa bwana kuna ndugu yake anahusika kwenye tukio. Unaelewa eh? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo anayeiua Simba ni wana Simba.
Na sio kusema kwamba anayeua Simba sio mtu anatoka nje. Wa nje huyu anajipamba tu kwa sababu ya matokeo mabaya yanayotokea sasa hivi na anajipamba. Lakini anayeua Simba ni mwana Simba mwenyewe anaiua. Na hii kwa sababu watu wamechoshwa na huu uongozi. Umeona hauna maana. Unafeli kwenye kila kitu, kwenye kila nyanja unafeli huu. Wasituambie kitu chochote, wamefeli kwa kila sehemu. Wasituambie kwamba mbona sehemu fulani hivi na hivi. Alafu kitu ambacho wao wanatakiwa wajue wanachama na mashabiki wapo kwenye timu kwa lengo moja. Hawapo kwenye malengo kusema kwamba eti timu ifungwe au isale. Wao wako kwenye simu yao kutaka ushindi. Na ndio maana mwanachama au shabiki muda wote umwambie kitu chochote apambanie kuhusu timu yake ushindi atafanya. Lakini huwezi kumwambia eti apambanie timu yake ende ikasale au iende ikafungwe, hawezi kukuelewa. Lakini umwambie bwana tufanye kitu fulani timu inaenda kushinda, atafanya. Na ndio maana nguvu kubwa ya matawi, unaelewa, ni kuisupport klabu kwenda mbele. Unaelewa? Lakini nguvu sasa hivi imekufa. Ndugu yangu Ahmed Ally kazunguka kwenye matawi ya Simba. Unaelewa, akasema naenda kukutana na viongozi wa matawi. Nikawa najiuliza, lakini kwa wakati wake ni sahihi kufanya hivyo kwa sababu hali ishakuwa tete. Lakini unaenda kukutana kwenye matawi na nani? Wakati matawi hayana nguvu. Nguvu ya matawi hakuna. Tuna mwaka wa 8 si wa 9. Watu hawana kadi za wanachama. Unaenda kukutana matawi ya nani? Wazee waliokupa kwenye matawi wengi sasa hivi ukiangalia sio wazee ambao wakukupa wewe yani vitu ambavyo vile vimipango yeye. Wataweza kukupa mipango lakini nguvu ya kutenda hawana. Unaelewa? Yaani ukikaa kama sio wengine tunakaga na wazee, unaongea nao wanakupa mipango. Lakini yeye hawezi kutenda, ndio maana anakuambia wewe, unaelewa? Sasa baadhi ya watu wengine hata ukiambiwa hauna support, hauna nguvu. Unaona? Kwa hiyo niseme tu kwamba warudishe nguvu ya matawi. Unaelewa? Watoe kadi za wanachama, watu wajisajili, wapo kwenye matawi, unaelewa? Ndugu yangu Mangungu wa step up, akae pembeni, timu hii itarudi tena tena hivi hivi mapema. Tena mimi nashukuru haya mambo yamejionyesha sasa hivi mapema. Unaelewa? Na watembee, wasijisaulishe, waende kwenye clip waangalie uchaguzi uliofanyika pale Mwalimu Nyerere, waangalie watu walivyojiapiza pale. Unaelewa? Alafu baada ya pale ndo warudi waone kwamba tulikosea hapa. Unaelewa? Watu wanajua nini kilitokea. Unaelewa? Hawanajua. Kwa hiyo wasituletee mambo ya siasa wakatuletea kwenye mpira. Ni vitu viwili tofauti. Hii timu haipo kwa niaba kwamba ya kuwafaidisha watu wachache. Leo hii kuna viongozi kabisa wanakuambia, pita huko kwenye interview, nimeona mzee mmoja jana wa heshima sana akisema, watu wanajifanya Simba kama ya kwao wao peke yao kikundi, afu mtu mzima huyo kiongozi kabisa alikuwepo huko nyuma, wanajifanya kama ya kwao binafsi. Unaona? Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho watu hawakifurahii, unaona? Kwa hiyo mimi niseme ndugu yangu, timu yetu inahitajika vitu kama vitatu kwa sasa hivi. Kwanza viongozi wakae na wachezaji, wajue, sawa, wasiwaongelee maneno makali. Kwanza wakili, ili waweze kukaa nao vizuri, wakili kwamba sisi bwana tulikosea, tunawaomba samahani kwa yale yote yaliyotokea, sawa eh? Lakini naomba tuanze upya, kwa sababu hata ukisema umuoji mchezaji mmoja mmoja hawezi kuambiwa hicho kitu, unaelewa? Waende wakakili mbele ya wachezaji hawa viongozi, sawa eh? Na wawaambie kwamba tuanzeni upya. Kama kuna mtu anasekeseke, kwa sababu wenyewe viongozi wanajua kama kuna mtu anasekeseke, ana dukuduku, kuna mtu labda alikuwa anadai kidogo kiposho chake, kuna mtu alikuwa hivi, maliza yote. Afu kaa nao chini waambie. Baada ya hapo wenyewe viongozi wajitathmini, tumekosea wapi? Haiwezekani tunafungiwa kwenye usajili ikiwa FIFA walishatoa siku 40. Unaelewa? Ile kesi imeenda, tumepewa siku 40 ya kulipa, watu hawajalipa, wamenyamaza kimya. Mpaka sasa hivi inakuja tamko la kufungiwa. Unaelewa? Sasa unafikiria tuna viongozi hapa? Yaani hapo watu ndo wanafikiria watu wako busy na mambo yao.
Anajua lakini anakausha.
Kwa sababu sasa hivi wanavyoenda kulipa wanalipa na penati. Unaelewa? Unalipa na penati inakuaje? Viongozi wamekaa mnafanya nini? Kwa hiyo unakuta kabisa viongozi waliokuwepo hawazingatii, hawajui wanachokifanya. Au kama naweza nikasema kwa lugha nyingine labda yani ni mtu ambaye aliyekula sana akashiba, hajali wewe unayozungumza huko, anaona kwamba wewe nini bwana, utaniambia nini wewe Nyami Simba bwana wewe. Wewe piga kelele huko hauna chochote bwana. Unaelewa? Mimi najua hapa nikienda uwanjani na drive nafika pale geti kubwa naingia free, naingia ndani, naangalia mechi nafanya nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu imefika kipindi sasa viongozi wakae pembeni, watuachie tu Simba yetu wenyewe, tutajua jinsi ya kuipeleka wapi.